Kila siku waga nakwambia kwamba kama utakuwa umefanikiwa kuweza kucheza vizuri na kufanya vizuri juu ya kile ambacho unachokifanya, huna kikubwa unachostahili zaidi ya kutuzwa. Na ndio maana pia waga comment zako ni kitu cha msingi sana, venye kuniambia kwamba nani unamhitaji tuje tumtunze katika Mcheza Kwao. Na mimi kubwa nalifanya ni kuitikia kile ambacho unachokihitaji, na mimi namtafuta namleta, tunakuja hapa tunazungumza vitu vingi sana. Leo imekuwa ni temu nzuri sana kuja kuzungumza mengi mazuri. Yawezekana pia tunachokizungumza leo kikawa chakula kikubwa sana katika ubongo wako wewe pamoja na imani yako. Karibu sana, njoo jioni na sisi. Sisi ndio kwanza Mcheza Kwao hapa inaanza. Usinifahamu, nafahamika kama Eddorfabian, ndio temu yetu hapa. Hii ni Mcheza Kwao StarTV kwa hewa. Karibu sana, dakika 0 nikija na kuambia leo imekuwa ni temu nzuri ya kumtunza nani kupitia Mcheza Kwao. Hakika Mcheza Kwao hutunzwa. Official name anafahamika kama Nurdin Mohamed Ahmed Al-Hadal, lakini jina maarufu sana ambalo linatambulika kama Sheikh Kishki. Leo tumemtunza Sheikh, karibu sana kupitia Mcheza Kwao.
Asante sana.
Mimi naamini ni faraja sana kwetu kuweza kupata nafasi ya wewe leo kuweza kuzungumza na wewe. Naamini kuna lishe kubwa au tunasema chakula ya ubongo kubwa sana katika imani yetu na tunatarajia kuipata leo kutokea kwako. Wakati tuna pronounce majina yako, nikapata majina takriban manne. Tuna Nurdin, tuna Mohamed, tuna Ahmed, alafu tuna Al-Hadal. Lakini jina maarufu Sheikh Kishki. Mimi naomba tuanzie hapo kwenye Kishki. Kwa nini Kishki sijaiona kwenye hii list ya majina manne? Alafu Kishki ndio limekuja kwa jina maarufu sana.
Jina la Kishki nimelipata mwaka 1995 pindi nilipoanza hii kazi tukufu ya kulingania waja wa Mwenyezi Mungu au mahubiri. Wakati huo nilipokuwa ni bado kijana mdogo sana, na yuko shekhe anaitwa Sheikh Abdul Hamid Kishki, ndio moja jina lake. Ushekhe asili yake ni Misri na amefariki 1997 na alibahatika kumwona nchini Misri. Wakati naanza nilijaribu kufuata nyayo zake katika speech zangu. Basi wenye kumjua wakawa wananiambia unazungumza kama Sheikh Kishki sasa yule sasa wananifananisha naye.
Wanakufananisha yani.
Basi ikawa ni kama mwishowe sasa ya jina la neno la kama likatoka ikawa ni Nurdin Kishki. Na nimelipokea kwa sababu ni jina la mtu mkubwa sana, na alikuwa ni shehe wa kimataifa nchini Misri na duniani kote anafahamika, na alikuwa kipofu. Kwa hiyo tangia pale sasa majina yangu ya kuzaliwa kwamba Nurdin Muhammad Ahmed Al-Ahdal ni wachache wenye kufahamu, na nikitambulisha kwa jina hilo inawezekana ukapotea kabisa usinijue.
Na sikujue kabisa ni. Hilo sio linaweza likawezekana. Hilo linawezekana kabisa. Ni hata mimi mwenyewe mtu angeniambia baba na Sheikh Nurdin Mohamed Ahmed, singefahamu, lakini ukiniambia Sheikh Kishki hatimaye nimeweza kufahamu.
Naam.
Mimi naamini leo mtaani kuna kina Kishki wengi sana wapo. Wanataka kuja kuwa ambapo wewe upo. Lakini tunapozungumzia kazi, aina kazi unazofanya, si kazi tu utaenda shule utasoma. Yawezekana ni kipawa ambacho pia ubarikiwe, ni karama upewe, iwepo ndani yako, uje ufanye. Mimi nataka tuone katika misingi ambayo uliyopita, misingi ambayo uliyokulia, namna gani imeweza kukujenga leo hii kuwa hapa ambapo tunamuona Sheikh Kishki tuko naye.
Kama nilivyotangulia kusema, hii kazi nimeianza nikiwa bado mdogo na nasoma, na kikubwa kilichonivutia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitunuku mimi kuhifadhi kitabu chake Qur'ani tukufu yote, ambapo Qur'ani ina juzuu 30, sura 114, aya 6636. Sasa wakati nimeshahifadhi Qur'ani nikihudhuria katika misikiti mbalimbali au mihadhara mbalimbali au khutba mbalimbali za mashekhe mbalimbali wakati huo, nilikuwa nikiumia kidogo kuona kwamba shekhe anaweza kuzungumza saa nzima asitumie aya hata moja, yakawa ni maneno yake tu ya busara. Nikaa nasema kwa nini maneno ya Mungu yapo na yana taathira kubwa katika nafsi za watu, kwa Kwa nini shekhe anaposema asinukuu kipengele aya kwenye kitabu kitukufu? Ndipo nikasema ngoja mimi nianze kuhubiria watu kwa sababu na mimi ninazo hizo aya. Lakini wakati huo nilikuwa ni mchanga kabisa, na maanake kwamba ili niweze kuchukua ile aya kuifikisha kwa watu ni lazima ni copy na kupaste kutoka kwa mashehe wakubwa. Sasa kwa kuwa ni bado mdogo na nilikuwa nasoma ndo kwanza mchanga, nikaa sasa nasikiliza mawaidha Sheikh Abdul Hamid Kishk, Sheikh wa Misri aliyefariki 97, Mwenyezi Mungu amrahamu na amruzuku pepo yake. Basi nikaanza katika mtindo kama huo. Kuanzia 95 hakuna aliyekuwa amenifahamu. Nimepata kufahamika rasmi 2007.
2007.
Ukitazama hapa distance kutoka 95 mpaka 2007 utasema wewe mwenyewe ni miaka zaidi ya miaka 12 ndipo nilipofahamika.
Zaidi ya miaka 12.
Nini maana yake? Maana yake kazi hii tunayoifanya si kazi ambayo ina ajira. Yani mtumishi wa Mungu mwenye kutoa mawaidha halipwi na serikali, halipwi na kampuni yoyote. Anayemlipa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mpaka atakapoona kwamba wewe ni mkweli kiasi gani, una ikhlas kiasi gani. Ikhlas maana yake unapotoa unatafuta kukuza jina, unatafuta umaarufu, au unatafuta kumfurahisha yeye na kumridhisha na kumtumikia. Baada ya miaka 12 ndio watu wamenifahamu ndani na nje ya nchi hii.
Sasa hivi inaonekana mahubiri mengi sana yamekuwa tunagusa zaidi vitu vya kawaida yani. Unakuta kuna mwingine labda atagusa, atazungumzia sana mahusiano, mwingine atazungumzia sana malezi. Tunacheza katika vitu ambavyo hivi ilikuwa tofauti na mwanzo. Mwanzo labda tulikuwa tunapewa maneno zaidi kwamba ishi hivi, hela kuko hivi. Unadhani kuonekana sasa hivi kubadilika kwa aina hii ya mahubiri ni ishara ya nini yani? Labda kuna nini ambacho mmekiona ambacho sasa hivi unaona kwamba ngoja tupite huku pia tusipasahau?
Mlinganiaji, mhubiri anatakiwa kuwa kama daktari. Daktari siku zote humtibia mgonjwa kadri ya ugonjwa wake ulivyo. Akishagundua unasumbuliwa na malaria, atakupa dawa za malaria.
Yes.
Hawezi kukupa dawa za presha wala za kisukari. Zama tulizonazo, lazima watumishi wa Mungu, lazima mashehe, wahadhiri, wahubiri wajiongeze, waendane sambamba na zama zenyewe, kwa sababu dini yenyewe haikufungwa ikawa inaelekeza tu kufanya ibada peke yake tu.
Yes.
Dini ni pana sana na haikuacha kitu. Kwa hiyo kila jamii inapokuja na jambo jipya kinyume na matakwa ya Mungu, lazima na sisi tuende kule kule kuyafafanua, kuyatahadharisha na kueleza pengine mabaya yale mambo au mazuri yake. Huwezi ukawa unastiko unazungumzia topiki moja tu miaka 20 nzima, huku watu wamekuja na mambo mengine mapya. Na hizi zama tulizonazo sisi mashehe tunasema ni zama za mwisho. Ni zama za mwisho kabisa, maana yake kama ni kiama ajuaye ni Mungu, lakini dalili zake zote zimeshaonekana.
Safi. Anafahamika kama Sheikh Nurdin Kishki. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuwa naye katika Mcheza Kwao. Kama nilivyokuambia, tuna vitu vingi sana tunazungumza, lakini pia tuna mengi ambayo tunahitaji kuwaleta kwako kutokea kwetu. Unataka kushiriki na sisi? Namba zetu za ujumbe mfupi wa maneno unaona zinapita chini ya televisheni yako, lakini tupo kwa Instagram, tupo kwa Facebook, tupo kwa Twitter kama Mcheza Kwao StarTV, kwa YouTube channel yetu Mcheza Kwao StarTV Tanzania. Subscribe kama bado. Amini kwamba kama utakuwa umechelewa kwenye kipindi hiki, then baadaye ukija utakikuta pale vile vile, utapata nafasi ya kukiangalia hiki na vingine vingi vilivyopita na vingine vingi vijavyo. Tukizungumzia vijana sasa hivi Sheikh, kuna swala linaonekana limekuwa kawaida sana. Tuzungumzie upande wa watoto wa kiume na kidogo watoto wa kike. Sasa hivi, wakati mimi nakumbuka kati nakuwa, ilikuwa ni nadra sana kuweza kumuona mwanamke kastiki sana katika mavazi ya kiume au mwanaume kustiki katika urembo wa kike, sasa tuseme hivi, kwa sababu sasa hivi mwanaume anavaa kikuku, sasa hivi mwanaume anavaa heleni, mwanaume anasuka. Labda inawezekana tunafanya hatujui au tunafanya tunajua. Mimi ningeomba kupitia darasa hili hapa leo tupate darasa mantiki ya kikuku, mantiki ya helen, mantiki ya kusuka ni ipi?
Miongoni mwa alama za kiama kukaribia ni wanaume kuekti ujikedume, wanaume kupenda Kuvaa mavazi ya kike au kujiweka katika picha fulani ya kike, na hali kadhalika kinyume chake na wanawake pia kupenda kuonekana kama wanaume. Mwenyezi Mungu alivyotuumba tulivyo tu, kila mmoja ana mapambo yake aliyomuumbia. Dini yetu tukufu ya Uislamu hairuhusu mwanaume kuvaa pambo lolote la wanawake ila pete. Kuvaa pete ni sunna, na tunaposema sunna tunakusudia kwamba ni jambo ambalo kalifanya Bwana Mtume. Jambo lolote ambalo kalifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi Waislamu imeshakuwa ni mfano mzuri wa kuiga. Kwa hiyo zaidi ya kuvaa pete, tena pete ya chuma na wala sio pete ya dhahabu. Tukija kwa wanawake, umeruhusiwa kuvaa dhahabu, kuvaa pete, kuvaa hereni, kuvaa cheni, kuvaa vikuku. Katika sura 24 aya nambari 31 Mwenyezi Mungu anasema wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, na wanawake watakapovaa mapambo yao ya vikuku wahakikishe wanapotembea mwanaume ambaye si muhusika wake, bimaana sio mumewe wa halali, asije akaona ile ishara. Nini hikma ya mwanamke kuruhusiwa kuvaa cheni mguuni, kuruhusiwa kuvaa vikuku? Lile ni naweza nikasema ni kitu chenye kuongeza matamanio na mvuto kwa mume. Yani mume, mwanamke anapomvalia namna ile inakuwa ni miongoni mwa mapambo ambayo humvutia mume, kwa sababu ni pambo ambalo linaweza likavuta macho ya mwanaume avae faragha akiwa na mume wake.
Asante.
Akivaa kama tunavyoona siku hizi kwamba kwa sababu ni mwanamke na ni pambo langu, lakini Mwenyezi Mungu katika sura hiyo ya 24 aya nambari 30 31 anasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao ila kwa waume zao. Kwa mume ananuka vitunguu saumu na vitunguu maji, yuko rafu rafu akiwa nyumbani, akitoka nje ndo anajipamba.
Sawa.
Huko ni kinyume na hata na mantiki yenyewe, lakini pia ni kinyume na sheria za dini. Ama tukija katika masuala ya kusuka, mwanaume hajakatazwa kufuga nywele katika Uislamu, ila kaambiwa man kana lahu sha'r falyukrimhu, atakayejaliwa kuwa na nywele ndefu azikirimu, azisimamie usafi wake, asisuke rasta. Ndio maana Uislamu unakataa, unapingana na vijana wetu marastamena wanafuga nywele kiasi ambacho unaona ule nywele zilivyogandana na nywele zilivyokuwa zina uchafu kiasi kikubwa sana. Mtume wetu alikuwa na nywele mpaka zilikuwa zinaangukia kwenye mabega yake, anazitunza safi.
Lakini anazitunza safi.
Ila kwenye kusuka kaambiwa mwanamke ndo asuke, sio mwanaume asuke. Hata leo bahati mbaya kukutana na mwanaume, bahati mbaya ghafla tu njiani kasuka nywele, ikiwa hujamwangalia vizuri, kuangalia kile kichwa tu unaweza kuhisi ni mwanamke.
Sasa bibi.
Kwa hiyo kwa sababu haya mapambo Mungu alivyoyaweka kayaweka kwa ajili ya wanawake.
Hii ni Mcheza Kwao. Karibu sana, sogea, mkaribishe na mbali, kwa sababu leo somo ni kubwa sana na vile vile darasa ni kubwa sana, tuna vingi sana vya kuzungumza na wewe. Ni combination moja kubwa sana leo ya kwake Eddorfabian pamoja na Sheikh Nurdin Kishki. Tunazungumza vingi sana kupitia hii Mcheza Kwao. Kuna nyakati nilishawahi kukusikia ukisema kwamba ukijana mdogo, Mungu amekupa gharama katika umri mdogo na una makubwa unayoyafanya, lakini umekuwa ukitupiwa mawe mengi kutoka kwa watu mbalimbali. Unadhani kwa nini mawe yamekuwa yakitupwa kwako, Sheikh Kishki?
Kama nilipotangulia kusema kwamba nimeanza kazi hii tukufu, kazi hii iliyotukuka 95. Nimekuja kufahamika 2007 baada ya miaka 12 kupita. Mwanawachuoni mmoja akasema, la turma illa shajaratul muthmira, haupigwi mawe ila mti wenye matunda. Nurdin Kishki wa 95 mpaka 2007, yawezekana mti wake bado matunda hayakuota na hayakuiva. Huenda kuanzia 2007 mpaka sasa mti pengine ushakuwa na matunda yameshaanza kudhihiri. Sasa wale ambao wanatamana yale matunda ni lazima wanaona hamna njia zaidi ya kuchukua mawe na kupiga yale matunda. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana katika dini.
Mara nyingi nimekuwa nikiona sijasikia sana labda kutoka ukazungumzia wa upande wa pili, nazungumzia upande wa Ukristo. Mara nyingi sana nimeona kulikuwa na shehe fulani, shehe fulani, shehe fulani. Unaamini kuna kupigana mawe kwa Muislamu kwa Muislamu?
Kusema la haki, mimi leo kila nikizungumza narudi kwenye dalili za kiyama. Zamani ilikuwa adui wa Muislamu asiyekuwa Muislamu,
Ndio.
adui wa shehe pengine asiyekuwa shehe.
Shehe.
Lakini siku hizi mambo yamebadilika, imekuwa ndani ya dini moja vita ni kubwa, mgogoro ni mwingi na kupigana mawe ni kwingi vile vile. Na kwa sababu kuna ule msemo wa Kiswahili unasema kwamba wenye fani moja ndio wenye kugombana. Huwezi kukuta Sheikh Kishki akisemwa vibaya labda na mchezaji wa mpira. Nitajie mmoja kati ya wachezaji wetu wa Simba na Yanga hapa. Nitajie mmoja, mimi bahati nzuri sio mpenzi.
Labda Shishimbi
Shishimbi na Sheikh Kishki ukisikia wanagombana hata wewe utastuka.
kabisa.
Hawa wanakutana wapi? Anga zao tofauti, kazi zao tofauti. Lakini kitu cha kawaida sana Sheikh Kishki na Sheikh fulani.
Hapo hapo mimi nikuzuie. Kwa mfano tukibaki kwenye wachezaji mpira au tutumie labda wanamuziki ambao ndo mara nyingi sana wamekuwa na migongano. Labda msanii fulani na msanii fulani wakigongana, mara nyingi sana mgongano wao unakuwa ni wa kimaslahi, au mgongano wao mara nyingi unakuwa ni wa kugombea ile hadhira ya watu ambao wanakula kile ambacho wanachokizalisha wao. Ikitokea labda Sheikh Kishki na Sheikh fulani wanagongana hapa kati, chanzo cha huu mgongano ni nini?
Hatuko mbali na sisi na wasanii na wachezaji wa mpira, kwa sababu na sisi pia ni wanadamu. Kwa hiyo tuko humo humo tu. Kwa nini anasikika kuliko mimi? Kwa nini akiwa na darsa watu wanajaa sana kuliko kwangu? Kwa nini aitwe kila sehemu yeye na vitu kama hivyo? Kwa na sisi pia ni wanadamu, sisahau hilo yani.
Kwa hiyo sasa hivi Sheikh Kishki tukisema tunampa namba ngapi kati ya mashehe ambao wanasikika sana na wanaojaza sana, kati 1, 2 mpaka 3, Sheikh Kishki tunampa namba ngapi?
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, kwani yeye ndo ajuaye nani mcha Mungu zaidi. Katika hili mimi naweza nikasema mimi ndo nashika mkia.
Kwa namba 1 inashikwa na nani sasa?
Wapo masheikh mashallah ambao wanafanya kazi nzuri sana. Wapo Tanzania hii, wako watu ambao wametoka mpaka kimataifa, sio si tena yani wanazungumzwa mpaka nje ya nchi.
Sawa. Swali nalirudisha kwako ambao unatazama Mcheza Kwao kwa time hapa. Hebu niambie kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 nikupe mpaka namba 5. Unadhani Sheikh Kishki ni kweli anastahili kushika mkia kama ambavyo mwenyewe alivyosema, au namba ngapi unapenda kumpatia juu ya kile ambacho unachokizungumza, juu ya kile ambacho mahubiri yake anachokuwa analisha wale ambao wanamsikiliza? Basi nipe comment yako kwa namba zetu za ujumbe mfupi wa maneno unazoziona chini ya televisheni yako, lakini pia tupe kupitia Instagram, Facebook na Twitter @mchezakwaostartv Tanzania. Mimi wakati nasema leo nakuja kufanya kipindi na Sheikh Kishki, miongoni mwa comment ambazo nimekuwa nikizipokea kwa watu, kitu kikubwa nataka kufahamu. Wanasema sasa hivi katika Uislamu inaonekana kuna kupishana pia sana kupo. Unasikia kuna kundi fulani BAKWATA, kundi fulani shehe fulani, kundi fulani shehe fulani. Inafika sikukuu tunasema kwamba mwezi kina fulani wameuona, wengine wanasema pana, sisi hatujauona, sisi tutakula leo, sisi tutakula kesho. Hii kiujumla utofauti huu unakujaje au unaletwa na nini? Labda shehe,
Katika maumbaji ya Mwenyezi Mungu na nature aliyotuumbia kwamba hatuwezi tukawa tuna muono mmoja, mtazamo mmoja,
angali dini ni moja
angala dini ni moja. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amemjalia ubongo, ufahamu wa kuelewa aya ile. Wewe unaweza ukaelewa aya hii kwa mtazamo huu, mwingine akaja akaelewa kwa mtazamo mwingine.
mwingine.
Walidhalika katika dini yetu hatujakatazwa kutofautiana katika uelewa. Hadithi hii ya Bwana Mtume imekusudia hivi, hapana, mimi naona imekusudia hivi. Hii ndio nature ya Mungu, hakuna anayeweza kufuta, hakuna anayeweza kukubaliana. Nyumbani kwako tukiwa na mke, wewe na mke wako hamwezi kukubaliana kila kitu kwa 100%.
Unaweza kaambia hii sofa ikae hapa, kaambia hapana, hapa mume wangu umeboronga kabisa, sofa ikikaa hapa ndo nzuri zaidi. Tayari yani ndivyo, yani pale ndo Mungu anabakia yeye kuwa ni Mungu, kila mmoja amemuumba tofauti na mwenzake, IQ yake tofauti na mwenzake. Kwa hiyo ikhtilafu unazoziona hizi, Qur'ani ni moja, sunna za Bwana Mtume ni moja, dini ya Kiislamu ni hiyo moja, kibla chetu ni kimoja, kitabu chetu kimoja. Tatizo lipo katika kuelewa. Zama za Mtume, wanafunzi wa Mtume hawakutofautiana. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mwalimu bora ambaye ni Mtume aliyekuwa akipata ufunuo au wahi kwamba yeye anawaambia ukweli ni huu. Lakini si Mtume kashaondoka, angelikuwepo haya kwamba ataishi milele, usingekuta hata tofauti hata kidogo, kwa sababu tunaye wa kumkimbilia akatuambia huu ndio ukweli. Lakini muda wa kuwa yeye ameshaondoka, mafundisho yapo, tumeruhusiwa yale mafundisho kila mmoja aweze kuyadadavua, kuyachambua kadri ya vile alivyosoma na alivyojaliwa na Mola wake katika uelewa. Ndio utakuja kukuta kwamba huyu atasema jamani, dunia nzima tufunge pamoja, kwa sababu hii dini sio dini ambayo ilikuwa inawahusu watu wa Maka na Madina tu. Mtume aliposema tu kwamba mtakapouona mfunge, mtakapouona mfungulie, speech hii alielekeza kwa wafuasi wake dunia nzima.
Mara nyingi nimeona umekuwa ukizungumzia masuala ya mahusiano, ukitolea ufafanuzi, na kila mara kadhaa mimi kila nitapoongea hapa na mtumishi wa Mungu, swali kubwa ambalo limekuwa likija, najua hata hapa litakuja, nawezaje kumjua nikapata mke mwema? Nawezaje kumjua nikapata mwanaume ambaye ni sahihi kwangu? Nawezaje kujua nikapata mwanamke ambaye ni sahihi kwangu? Kwa maono ya kiimani, kwa uelewa, ili swala linasovika vipi shehe?
Ukitaka kufanikiwa, tafute mwenye dini, utabarikiwa zaidi, kwa sababu hakuna uzuri ambao hauishi. Huyu misi ambao unamtafuta kwamba lazima awe amenyooka kama waya wa simu,
Wenyewe sema kwamba mtoto kanyoka
iko siku ukishamzalisha ule mwili utabadilika.
atapinda.
Kwa hiyo kila siku itakuwa kuoa itakuwa basi. Hapana. Uzuri una mata, uzuri una sehemu yake, kwa sababu dini pia haijakataza kuoa mwanamke kwa uzuri wake. Ukimpata mwenye uzuri, mwenye dini, mwenye tabia, mwenye maadili, umefanikiwa. Umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi. Ukijaliwa kumpata mwanamke mwenye maadili mema, sifa njema na mwenye dini yake, mwenye uchamungu wake, hakika wewe umeteuliwa na yule anayegawa riziki ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanawake kwamba mwanaume gani anafaa kuwa mume wako, Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja kwenu nyinyi mwanaume mwenye sifa mbili, muozesheni haraka, mwenye dini na tabia njema. Hakusema atakapokujieni mwenye tembo kadi, hapo atakapokujieni mwenye gari ya kisasa. Hivi ni vitu vya kuja na kuondoka, lakini ucha Mungu, maadili mema si vitu vya kuondoka. Tunaposema mcha Mungu na maadili mema, si rahisi mwanamke mwenye dini yake na maadili yake, hata mume akisafiri mwaka mzima akamsaliti mume wake. Leo mna lugha zenu vijana mnaita michepuko.
Yani kamwe michepuko yani.
Michepuko imekuwa mingi sana leo, na tathmini yaonyesha wana wa ndoa ndo wazinifu kuliko hata ambao hawajaoa.
Wanachepuka kweli yani.
Hii maana yake watu wamekosa hofu ya Mungu, ucha Mungu, na wamekosa maadili mema. Ni warudi kwa Mungu na wafahamu kwamba aliyewaumba hakuwaacha bure bure. Afahasibatum annama khalaqnakum abatha, mnadhani kwamba tumekuumbeni bure bure tu? Tumekuleteni mfumo sahihi wa kuishi. Unapoacha mfumo wa Mungu ukaamua kufuata mfumo wako wewe mwenyewe, hakika tutapotea tu. Kwa mfano, mfumo wa Mwenyezi Mungu huruhusiwi kumposa binti bila ya kumwona. Lazima umuone. Bwana mmoja alimposa mwanamke Madina. Madina ndio mji ambao Mtume alifia, amezikwa. Akaambia nimeposa. Akaambia umemuona? Akasema hapana. Akasema kabila ile wana matatizo kwenye macho, jicho la mtoto, nenda ukamchunguze vizuri. Nini maana ya Mtume? Maana ya Mtume kwamba kamtathmini vizuri, ili ukiridhika umeridhika kwa 100%.
Hapo shehe. Kwa hiyo ndo kuniambia kwamba hauruhusiwi kumposa mtu kama hujamuona.
Hauruhusiwi kumposa mtu kama hujamuona, na pia hutakiwi kuridhika na picha.
Sasa hivi kuna kitu kimoja kimekuwa kinafanyika sana. Nakuta shehe fulani anakuja anafanya kisomo au mtu fulani anakuja anafanya kisomo. Lakini kuna watu wamekuwa wakivihusisha hivi vitu. Sijui niseme kuna baadhi ya watu wanavitumia vibaya au kuna baadhi ya watu wanaopokea wanavipokea katika nyanja mbaya.
Kuna uhusishaji kati wa kisomo na ushirikina. Tunaomba hebu tudadavulie hivi vitu viwili katika utofauti wake.
Kisomo kipo na kimeruhusiwa. Kwa asili ya kisomo mtu ujisomee mwenyewe mwenyewe, usisomewa na mtu.
Mwenyewe ujisomee mwenyewe, usisomewe na mtu.
Ishu sasa, wengi wetu tumekimbia madrasa, hatujui, ndipo sasa tunawajibika mashehe kukusaidieni.
Hatujui.
Lakini sasa siku hizi mambo yamekuwa shaghala baghala, mtu anatumia jina la kisomo humo ndani mambo anayofanya, hata wewe kama hukusoma dini unahisi kabisa hii kisomo kweli hichi.
Hapa napigwa.
Mitihani mingi inafanyika, mtu anaweza kukusanyia ndimu 100, sindano humo humo, viwembe humo humo, sijui sasa za nini hizo?
Nazi za kutosha.
Hakuna kisomo cha aina hiyo. Maneno ya Mungu yapo, maneno ya Mtume yapo, dua zipo, adhkari zipo. Mfanyie mwenzio, msomee, tena kwa sharti usimuombe hela. Siku hizi ndio naambiwa bwana, weka kiasi fulani hapa. Mtume swalla salam ameruhusu maswahaba zake, wanafunzi wake wawasaidie watu, na kwamba asichukue mtu kwa mtu, labda akishafanikiwa. Watu wanapiga dili. Shekhe, nishaipata kumsikia mtu mmoja ameniambia kuna sehemu anaambiwa kwamba kama una jini ya kupandisha ni pepo, kumtoa 50,000, akirudi siku ya pili tena 50 nyingine. Hicho sio kisomo. Huko tumepotea kimaisha, tunaamua kujificha kwenye dini, jambo ambalo sio sahihi. Kisomo kipo cha halali, usichanganye mambo. Msomee mwenzio ambaye hawezi kusoma kwa sababu hakuenda madrasa, na usimchukulie kitu. Akifanikiwa ni wajibu wake yeye aje kuletea asante. Mtume anasema man sanaa lakum ma'rufan fakafiu, atakayekutendeeni jambo jema mlipeni.
Lakini sio kwa kumuomba.
Ukileta masharti kama kwenda kumwona daktari Aga Khan, kumwona daktari 50,000, imeshatoka katika uhalisia wa dua na kisomo.
Kama ulivyoweza kumsikia Sheikh anakuambia kwamba unamuomba Mungu lakini pia unajipanga vile vile. Usikae tu ukamwomba Mungu afu umebweteka mwenyewe ujitume, amini kwamba hapo pia utakuwa unakosea. Na sidhani kama utakuwa unamuomba Mungu vile panapostahili. Hii hapo nukta kubwa leo tunamaliza mimi na Sheikh kupitia hii Mcheza Kwao. Ilikuwa nzuri na bora vile vile juu ya kile ambacho tulichoweza kukizungumza. Mimi naamini kwamba ni chakula kikubwa sana cha ubongo wako, lakini pia ni funzo vile vile katika imani yako, unaweza kulichukua na kulifanyia kazi likawa somo bora. Sina cha kuongezea. Naitwa eddorfabian, hii ni Mcheza Kwao StarTV. Freddy Sike amekaa nyuma ya kamera, Emmanuel Seta Walili na timu nzima yote Mcheza Kwao. Mimi nimemaliza, next week tena ungependa kumuona nani? Nipe comment yako.